Allahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anami Muhammad ibn Abdullah wal kiram wa baadi. Ndugu Waislamu, leo pia tumekutana kwa kipindi chetu cha kawaida leo ambapo ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhani mwaka 1443 mwaka wa Kiislamu, sawa ni tarehe 17 mwezi wa 4 2022 almiladia. Tumeandaa mada ambayo tumeita Siratu Nabii sallallahu alaihi wasallam, historia fupi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niliona ingalau kwa ufupi sana tumjue mtume wetu, tumjue mtume wetu alikuwa nani, alizaliwa vipi, ni yapi maisha yake. Angalau kwa ufupi, Waislamu tumjue kiongozi wetu wa kiroho, aliishi maisha gani na alikuwa namna gani. Na katika hilo tutajikita katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza tutaeleza kunako matukio matatu. Tukio la kwanza ni ambayo lilitokea mwaka 570, miezi michache kabla ya kuzaliwa kwake. Tukio la pili ni tukio ambalo lilimtokea yeye wakati analelewa na mama yake mlezi Bi Halima Saadia. Tukio la tatu, tukio ambalo lilimtokea yeye akiwa na miaka 9 akisafiri na babake mdogo Mzee Abu Twalibu kwenda Sham ama Syria kibiashara. Kwa hiyo nitajikita sira hii katika maeneo hayo matatu. Lakini kabla sijafika kule, ni utangulizi ni utoe kwamba ya kila wiki ya pili, kila wiki ya pili ya mwezi wa 4 kila mwaka ulimwengu mzima huwa kuna kitu ambacho kinaitwa Pasaka. Kila wiki ya pili ya mwezi wa 4 ya kila mwaka kuna kitu ambacho kinaitwa Pasaka. Kitu hiki kinakuwa kinahusianishwa na mmoja kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu mwenye heshima kubwa sana, Nabii Isa au Bwana Yesu, kwamba ni wiki ambayo ni wiki ya pili ya mwezi wa 4, kwamba ni wiki ambayo alifanyiwa mateso, alidhihakiwa, alitukanwa, alipigiliwa kwenye kitu ambacho wanakiita msalaba, mambo kama hayo. Kwa ufupi sana katika utangulizi wangu huu, ndugu mwenyekiti, jambo hili halipo. Jambo hili halipo. Kwa kukubali hivyo, kwa ufupi sana, hebu andika hizi aya, utakwenda kuziangalia. Andika aya hizi, utakwenda kuziangalia. Kaangalie kitabu cha Marko. Kaangalie kitabu cha Marko sura ya 15 aya ya 23 mpaka aya ya 28. Katazame. Msiogopi kuwa na Biblia nyumbani. Msiogope kwa Biblia nyumbani. Katazame kitabu cha Marko sura ya 15 aya ya 23 mpaka aya ya 28. Nenda pale tena, angalia kitabu cha Yohana sura ya 19 aya ya 14 aya ya 15. Kaangalie pia kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari 45 mpaka 46. Katika aya hizi utaona ule muda, masaa ambayo wanadai ile masaa ambayo walimsulubisha wao wenyewe wametalifiana muda. Kuna ambaye anasema ilikuwa kama saa 3, mara ilikuwa kama saa 9, mara ilikuwa kama saa 6. Wanaojifunza wanashindwa kuelewa ilikuwa kama saa ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kitu cha kubuni. Lakini pia vile vile siku ile alikuwa amevaa nguo. Alikuwa amevaa nguo. Ile nguo ilikuwa ina rangi kama ambavyo una rangi, una kanzu, umevaa kanzu ya njano, ya bluu na nini.
Hao hao waliomkamata wamekhtalifiana kujua nguo ambayo alikuwa amevaa. Angalia Marko sura ya 15 aya 16 aya 17. Anasema ilikuwa kanzu yake akawa amevaa kanzu rangi nyekundu. Lakini Mathayo 27:28 anasema ilikuwa ya zambarawe, na wote walikuwepo. Kwa hiyo inaleta utata, inatolea utata watu ambao wote walikuwepo kwenye tukio lile. Lakini mwisho kaangalia Qur'an tukufu. Angalia Qur'ani sura ya 4 aya 157 mpaka aya 158. Hapa ndipo Allah anapigilia msumari moja kwa moja huyu jambo hilo. Kaangalie aya hizo katika ufahamu wa kweli wa jambo lile ambalo sasa linapigiwa mbio na linaendelea. Jambo ambalo ni la uongo likisema kwa miaka mingi labadilika na kuwa la kweli. Lakini ndugu Muislamu, Nabii Isa au Bwana Yesu sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa manabii wakubwa kabisa. Yaani miongoni ile tano bora, uli lazimu manabii tano bora. Katika wale manabii tano bora yuko Ibrahim alayhi salam, yuko Nuhu alayhi salam, yuko Musa alayhi salam, yuko Isa alayhi salam, yupo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni manabii tano bora ambao wamechujwa kutoka manabii 124,000, wamechujwa kutoka manabii 300, wakachujwa kutoka manabii 25, tano bora. Kwa nabii ambaye mwenye heshima kubwa sana. Sisi Waislamu, Nabii Isa au Bwana Yesu tunamheshimu sana kabisa. La nufariqu baina ahadi, hatubagui kama wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Nabii ambaye ndugu zetu walimuita Mungu, halafu huyo Mungu ana watu alioumba, hawa watu walimuumba, halafu wanamkata Mungu, wanamkamata Mungu, baadaye wanamuua Mungu. Vitu ambavyo haviingii akilini kwamba yeye ni Mungu kama wanavyoamini, halafu watu wake aliyewaumba yeye kutumia ule utatu mtakatifu wakamkamata Mungu wao, Mungu wao wakamdhihaki, wakamvua nguo, wakamwacha mtupu, wakamtemea mate, wakampandika pale kwenye msalaba ile eneo la Golgotha, halafu wakamfanyia dhihaki Mungu wao. Sasa vitu ambavyo vinataka akili, nataka kujifunza vile vile. Ati alitufia msalabani kwamba achukue dhambi zetu. Mbona kila siku tunasema kila siku tunakwenda msikitini na kanisani kama ichukua dhambi zetu? Mbona tunaimba kwamba kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe? Dhambi gani alichukua yeye na dhambi gani ambazo alituachia? Kwa hiyo akili ifunguke, tusome dini, mambo yayo tuyaache. Idkhulu fi silmi kafa, ingie ndani ya Uislamu kwa kufuata sheria zote, tusiingie ndani nusu Waislamu nusu wa Kristo. Kwa hiyo mambo yao, lakum dinukum waliyadin, wao wana utaratibu wao wa dini yao, na sisi pia tuna dini yao na utaratibu wetu. Lakum dinukum waliyadin, lakum dinukum waliyadin, wao wana dini yao na sisi pia tunayo dini yetu na sheria zetu. Kwa hiyo hilo nitaka ndugu mwenyekiti nilitangulize kwa namna hiyo. Nilipenda tumzungumze mtume wetu kwa ufupi sana. Mtume wetu anaitwa nani? Naam, anaitwa sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alizaliwa wapi? Alizaliwa nchi gani? Nchi gani? Nchi gani? Hakuna nchi kwenye ramani inaitwa Maka. Saudi Arabia, sawa. Huyu bwana baba yake anaitwa nani? Baba yake Amir, baba yake anaitwa nani? Baba Muhammad Abdullah. Mama yake? Naam. Mama yake Bi Amina. Sawa sawa. Nabii huyu ni kweli anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa tarehe 12 mwezi fungo 6 mwaka 571. Ilikuwa sawa ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 571 baada ya Kristo. Nabii huyu ndio nabii ambaye alikuja kufunga ujio wa manabii, khatamu nabiyin, ndio nabii wa mwisho. Hapana tena nabii atakayekuja baada yake yeye.
Leo hii utaona leo pana manabii, pana mitume, wale ni feki, sio manabii waliotoka mbinguni, hapana. Nabii wa mwisho kabisa Allah anasema khatamu nabiyina sura Ahzab, kwamba huyu ndio nabii wa mwisho kabisa, la nabii baada, hakuna nabii tena baada yake yeye. Nabii huyu alizaliwa alfajiri siku ya Jumatatu katika mji mtakatifu wa Maka. Nabii ambaye mwaka aliozaliwa uliitwa mwaka wa tembo. Uliitwa mwaka wa tembo. Tembo walikufa sana, tembo walizaliwa kwa wingi, tembo walikuwaje? Amal fil uliitwa mwaka wa tembo, mwaka aliozaliwa nabii huyu. Kwa nini mwaka ule uliitwa mwaka wa tembo? Tembo walikufa sana, tembo waliugua sana, tembo walikuwaje? Ebane, mwaka mtume alizaliwa unaitwa mwaka wa tembo. Sio tembo pombe. Kule pwani tembo ni pombe. Sema mweke.
Walikuwa ni wengi,
Ile ukubara tembo ni mnyama. Ndio.
walikuwa ni wengi,
Naam.
walikuwa ni wengi.
Tembo walikuwa wengi. Amal fil uliitwa mwaka wa tembo, ndio. Tembo yakuvamia sadakta. Ni kweli kabisa. Miaka ile, hata leo wazee wetu wale wa miaka 90, miaka yao wanaikumbuka kwa matukio yalitokea miaka ile. Inawezekana leo hata mzee Manya kumuuliza atakwambia nilizaliwa mwaka wa nzige au mwaka wa nini, kwa matukio yalikuwa yanatambulisha, kwa sababu watu walikuwa wanatambulisha miaka kwa historia. Leo hii kuna watu ambao wamezaliwa wakati watu wa Nyanza wajenga barabara ya lami hapa. Sasa wazaliwa watoto wakaitwa huyu alizaliwa mwaka wa Nyanza. Sasa miaka ile, sasa ile miaka labda 3000 kule. Mwaka wa Nyanza nini maana yake? Ah bana, kuna Wahindi ambao wajenga barabara ndio inaitwa mwaka wa Nyanza. Kwa hiyo mwaka ambao tumezaliwa uliitwa mwaka wa tembo. Nini kilitokea? Katika mwaka 570 AD alikuwapo mfalme kwenye nchi ya Yemen, alikuwa anaitwa Abraha al-Ashram. Alikuwa anaitwa Abraha Ashram, ambaye alikuwa ni chifu ama gavana kwa nchi ya Yemen. Alikuwa chini ya mfalme wa Kristo wa Uhabeshi. Yaani mfalme wa Uhabeshi alikuwa anamiliki mpaka Yemen. Ni kama vile miaka ya nyuma kule Zanzibar. Mfalme wa Omani alikuwa anamiliki mpaka Zanzibar. Alikuwa anaamua kijiji fulani akae Zanzibar, kijiji fulani akae Yemen. Kwa hiyo mfalme wa Habeshi kama Ethiopia alikuwa anamiliki Ethiopia na anamiliki pia Yemen. Kwa hiyo alikuwa alimteua mkuu wa mkoa ama gavana kwenye nchi ya Yemen, alikuwa anaitwa Abraha al-Ashram. Huyu Abraha alijenga kanisa kubwa sana kwenye nchi ya Yemen. Kanisa ambalo aliangalia mbali sana kiuchumi, kwamba Muhammad siku chache zijazo atazaliwa, sababu walikuwa taarifa wanazo. Taarifa walikuwa nazo kwamba muda mfupi ujao katika mji wa Maka kuna nabii atazaliwa, aitabiriwa na Bwana Yesu alayhi salatu wasalam. Hivyo Abraha akawa ameangalia mambo ya kiuchumi, kwa kuwa Al-Kaaba iko pale Maka, watu wanakwenda pale kwenye ibada zile za Al-Kaaba, na kipindi kile ibada zile walikuwa wanazifanya kwa njia ya kishirikina. Walikuwa wanasali pale kwenye Al-Kaaba wakiwa na masanamu yao, wengine wakiwa hawana nguo, lakini bado waliamini kwamba ile ni nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule Abraha akaona kwamba wale wanaokwenda pale kwenye ile ibada ya hija pale wanapeka uchumi pale, watu pale watanunua, watalala, watafanya nini. Kwa hiyo kwa Muhammad kuzaliwa pale, dunia nzima watakuwa wanakwenda kwenye ibada pale Maka. Yule bwana akaona ule uchumi utakaokwenda kufanyika pale Maka, au uhamishe uchumi uende ukafanyike kwenye nchi yake ya Yemen. Kama leo wenzetu walihamisha makao makuu ya Bwana Yesu kuyatoa Israeli na kuyapeleka Vatican. Sawa sawa.
Vatikani Bwana Yesu wala hapajui. Yaani Bwana Yesu hata Vatikani hapajui. Kili wenzetu kiuchumi walihamisha makao makuu yale kuyatoa pale Israeli na kuyapeleka Vatikani kule Rome. Ndivyo vile ambavyo alifanya Abraha kwamba ayahamishe makao makuu ya Waislamu pale Maka ayapeleke katika nchi ya Yemen, mji mkuu wa Sanaa. Sasa katika kipindi hicho yule bwana baada ya kujenga kanisa lake kubwa sana zuri, amelipamba, lakini watu bado wakaendelea kuwa wanakwenda kule Maka. Akaona dawa iliyoko hapa ni kwenda kuvunja ile Alkaba kule Maka. Ili baada ya kuvunja basi ile misafara kule Maka itasitishwa na watakuja kuhiji huku Yemen kwenye mji mkuu wa Sanaa. Sasa kipindi hicho ndio muda, kipindi hicho ndio miezi michache kabla ya kuzaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mmiliki wa mji wa Maka alikuwa mzee Abdul Muttalib, ambaye ndio babu wa Muhammad, mzaa baba yake. Yule mzee ndio alikuwa mmiliki, alikuwa ndio mlinzi wa ile Alkaba. Kwa hiyo Abraha aliandaa jeshi lake kutoka Yemen akalipandisha kwenye majahazi, ndani yake wakiwemo tembo wakubwa, ili kufanya msaada wakati wanavunja ile Alkaba. Tembo walikuwemo. Kwa hiyo majahazi yakaja mpaka ufukoni mwa Maka pale Jida, yakateremka majeshi na tembo wakubwa wakiwemo kwa ajili ya kusaidia kuvunja msikiti mtakatifu wa Maka. Sasa yule mzee Abdul Muttalib akasema, Mwenyezi Mungu, hii nyumba ni ya kwako, nyumba hii sio ya kwangu mimi, na sisi watu hapa Maka hatuna uwezo wa kumziwia Abraha na jeshi lake. Kwa yule mzee alichukua watu wake wakapanda kwenye milima. Unajua Maka ni bonde, Maka ni bonde. Kwa hiyo yule mzee alichukua watu wake wote akawahamisha wakaenda milimani. Akasema, Mwenyezi Mungu, tumekuachia nyumba yako mwenyewe ili uilinde, sisi hatuna uwezo kulinda nyumba hii. Yule mzee akachukua watu wake wakapanda kwenye milimani. Abraha na watu wake na tembo wake wakaondoka Jida, ambayo ndio pwani ya bahari, sasa wanakwenda kuvunja Alkaba. Ndiyo Allah mtukufu anasema na Qur'ani ile sura ya 105, alam tara kayfa rabbukan bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil warsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum kasfim maakul. Hii ilitokea miezi michache kabla ya kuzaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona muujiza unatokea kabla mwenyewe hajazaliwa, kwa heshima ya Alkaba na kwa heshima ya kuzaliwa Nabii sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Allah mtukufu anasema, sababu ya Mtume sasa amekwisha anza shughuli za kidini, sasa anaambia matukio ambayo yalitokea kabla yeye hajazaliwa. Alamtara, ulipata kusikia ya Muhammad, ulipata habari kaifa, namna gani, farabukan, alivyowafanya watu wako, alivyowafanya watu, Mola wako alivyowafanya ashabul fili, watu wa tembo. Ulipata habari ya Muhammad, namna Mola wako alivyofanya watu wa tembo. Ndiyo maana mwaka ule uliitwa mwaka wa tembo kwa tukio hili. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ndio maana ule mwaka mtu alizaliwa unaitwa mwaka wa tembo. Allah mtukufu aliwatuma ndege. Ndege hawa ndege wanakuwa chui chui, hawa ndege hawa ambao wanakula mpunga hawa. Ndio Allah aliwatuma ndege wa aina hiyo. Wa ndege walibeba vijiwe kwenye mdomo wake. Angalia jiwe ambalo linabebwa na ndege, hata nusu kilo hana uzito wake yule ndege. Yule ndege alibeba kijiwe. Kila kijiwe kilikuwa kina jina la askari. Alitoka Yemen kuja kuvunja Kaaba. Wale ndege walikuwa na vijiwe ambavyo vilivyokuwa vina moto, ile vijiwe. Tarmihim, vikaanza kuwapopoa, bihijaratin, kwa mawe, min sijil, yaliyochemka, ambayo ilikuwa ya ndege wamebeba kwenye vinywa vyao. Kile kijiwe kipunje kidogo sana, kama punje labda ya khardali ile ama punje ya uwele ile, ilikuwa inampiga askari, yani ikipiga kichwani, ina tumboni, na matumbo yote yanamwaika chini. Ndio maana aya ya mwisho Allah anasema faja'alahum kasfi makul, askari na tembo wao wakawa kama nyasi waliotafunwa halafu wakatemwa, namna walivyoharibika. Hivi ndivyo Allah mtukufu alivyowaangamiza watu wa tembo kwa heshima ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni muujiza wa kwanza ambao unaofanyika kabla bwana mtume hajazaliwa. La pili ambalo tunataka kulieleza ni tukio ambalo lilitokea wakati bwana mtume akiwa anapata malezi kwa mama mlezi alikuwa akiitwa Halima Saadia. Waarabu walikuwa wana tabia wakijifungua watoto, wale watoto wanawapa watu ili wawaonyeshe. Miaka ile hakuna ukimwi, miaka ile hakuna maradhi, miaka ile yani dunia ina amani. Kwamba alikuwa mtu akienda shambani, mtoto akilia, basi anampeleka kwa jirani wanamnyonyesha. Inakuwa dunia ilikuwa bado dunia haijaharibika, watu wako safi kabisa. Mama ameenda kisimani kuteka maji, mtoto amelia hapa, amechelewa kurudi. Nyumba ya pili kuna mama ananyonyesha, anachukua yule mtoto anakwenda ananyonya pale. Ndivyo ilivyokuwa. Unaweza kuona ajabu, lakini ndivyo ilivyokuwa, na watu walikuwa salama kabisa. Sasa Waarabu walikuwa wana tabia hawanyonyeshi watoto, wanakwenda kunyonyeshewa na watu wengine kwa ujira ama kwa malipo. Alinyonya kwa Sabati Aslamia. Kile vile alikwenda kulelewa hapa na huyu mama Halima Saadia. Halima Saadia alikuwa ni mama Mwafrika kutoka Ethiopia. Ni katika wale watumwa waliokwenda waliouzwa kule Maka kwa kufanya shughuli mbalimbali. Sasa yule mama alikuwa anafanyishwa kazi ya kunyonyesha watoto wa watu. Kwa miongoni mwa watu aliokuwa anawalea pale nyumbani alikuwepo pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume salama ana miaka kama 4.5 miaka 5, yule mama alikuwa na watoto anawalea pale nyumbani. Tukio lilitokea pale, wale watoto wakiwa wanacheza kule nyuma ya nyumba na wenzake, michezo ya kitoto ile, na Muhammad akiwepo. Ghafla wale watoto walirejea nyumbani kwa bibi yao kwamba bibi, tulikuwa tunacheza pale, mara akaja ndege akamchukua Muhammad akaruka naye angani, na hatufahamu Muhammad ndege yule amempeleka wapi. Yule mama akatoka nje akilia kile kikubwa, akipiga yowe, watu wakatoka kwenda kumsaidia namna gani atampata mtoto wa watu ambaye yuko kwake kwa ajili ya malezi. Wakati wanamtafuta yule mtoto Muhammad salama walimkuta chini ya mti amelala, akiwa amelala chali. Wakifika pale wakamuuliza, vipi, umekuwaje? Nini kimekusibu? Akasema, bwana, mimi wakati nacheza na wenzangu pale alikuja ndege mkubwa akafika akaninyakua akaleta mpaka hapa ambapo niliponikuta, akanipasua kifua changu. Nikaona amenipasua kifua changu, naona vitu fulani alikuwa anaviweka na kuvitoa, anaviweka na kuvitoa. Sikujua ni vitu gani ambavyo alikuwa anaviweka, vingine alikuwa anavitoa, na kisafisha kwa maji ambayo sijui kwa maji gani yale. Baada ya kumaliza kunifanyia ule upasuaji, niliona ananishona. Baada ya kunishona, yule ndege aliondoka kwenda angani, akaniacha hapa mimi nilipolala kama mlivyonikuta. Na moja ya alama ambazo Bwana Mtume alikuwa nazo, alikuwa na alama kwenye kifua chake, kuanzia kwenye koo lake mpaka chini ya kitovu, kwa kuna alama kama vile mtu aliyefanyia operation. Yule mama akaona hapana, huyu mtoto huyu ni ndege gani huyu? Ndege wa aina gani huyu? Yule mama alipata wasiwasi, akaona hapana, huyu mtoto nimrejeshe nyumbani kwao. Lakini yule hakuwa ndege, alikuwa malaika Jibrili alayhi salam. Yule alikuwa ni malaika anamuandaa Muhammad kuwa mtume wa umma huu. Muhammad alikuwa anaandaliwa vitu ambavyo alikuwa anaondolewa, zile chuki ambazo mtu wa mada jana alisema Mwalimu Ahmadi kwamba tuondoe chuki, zile chuki zile chafu chafu alikuwa anatolewa ndani ya kifua chake, zile nyongo chafu alikuwa anaondolewa kwa ajili ya maandalizi ya kuwa ni mtume wa umma huu. Hiyo ni tukio la pili ambalo nilipenda kulizungumza leo, kuonyesha utukufu na miujiza aliyofanyiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu ambalo bwana mtume alipata ni pale alipokuwa na umri wa miaka 9, baada ya kufariki kwa babu yake mzee Abdul Muttalib, alichukuliwa na babake mdogo mzee Abu Twalibu, ndio akawa anamlea pale nyumbani kwake. Na mzee Abu Twalibu hakupenda kusafiri akimwacha pale nyumbani kwa mapenzi aliyokuwa nayo. Kila akisafiri alikuwa anapenda awe naye yule mtoto. Yule mzee Abu Twalibu alikuwa mfanyabiashara, kutoka Maka kwenda Sham, ambapo sasa hivi kwa jina la sasa ni Sham, ndio Syria sasa. Ndio Syria ya sasa, Syria. Kwa hiyo walikuwa wanatoka Maka na bidhaa zao wanapeleka kwenda kuuza kwenye nchi ya Sham, kwa maana nchi ya Syria. Kwa hiyo yule mzee akaona yule mtoto wa ndugu yake, kwa sababu Abu Twalibu na Abdullah walikuwa mkubwa na mdogo, Abdullah akiwa mdogo, Abu Talib akiwa mkubwa. Kwa hiyo alikuwa analea mtoto wa marehemu mdogo wake, kwa sababu Abdullah alifariki wakati Bi Amina bado ana mimba ya miezi 4. Bi Amina ana mimba ya miezi 4, Abdullah akafariki dunia. Kwa hiyo mtume wetu hakumuona baba yake. Alizaliwa akiwa ni yatima, akiwa hana baba. Na hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hawa manabii kuwatoa katika mambo kama haya, kwa kuwa naye pia anakuja kutumikia umma, kwa kuwa alipitia katika hali fulani ngumu, basi pia naye pia aone namna gani jinsi ya kuwashughulikia watu wake kwenye hali ambayo naye pia aliipitia hiyo. Kwa yule mzee Abu Twalibu alisafiri na Muhammad kwenda Sham kwa ajili ya biashara. Wakaondoka wakiwa wamepanda farasi. Ngamia ilikuwa imebeba mizigo, yeye na Muhammad salama walikuwa wamepanda farasi, wanaelekea nani Syria kwa ajili ya biashara. Wakati wanakwenda Syria ama Sham, kuna mahala fulani ilikuwa ni kituo ambao wanakutania pale kwa ajili ya mapumziko. Waliotoka Sham, waliotoka Maka, wakifika pale wanapumzika chini ya mti ule, wakunywa maji, wanakunywa maji, pumzika, wanapumzika, wanyama wanafunguliwa mizigo yao, wanyama wanakula nyasi, wanyama wanapewa maji, ingalau ni sehemu ya mapumziko ya binadamu na wanyama wao. Kulikuwa hakuna magari kipindi kile. Wakati wako pale wanapumzika kwenye ule mti kule Syria, alikuwa anakuja padri. Padri alikuwa anaitwa Albahira. Huyu Bahira alikuwa ni padri wa Kiroma, anatoka Syria anakwenda Maka. Wakati rahibu padri yule naye pia anakusudia kuja kwenye mti ule kupumzika, anauona ule mti kwa mbali unafanya alama ya kurukuu na kusujudu. Ule mti kana kwamba unakwenda unainama, unainuka, unainama, unainuka. Ule padri akaona mti gani leo ule? Ule mti umekuwaje leo? Na uona mti ule si kawaida yake. Mti ambao umesimama vizuri, watu wanakuwa pale wanapumzika. Mti ule leo unaonekana unakuwa kama vile unatoa salamu fulani, unainuka. Mti gani ule? Basi lakini walioko pale chini ule mti walikuwa hawaoni, kawaida tu. Basi yule rahibu padri yule baada ya kufika pale na kuwasalimia wale waliopo, jamani, vipi? Kwema, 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 habari za hapa? Salama, tumepumzika hapa, ndio. Nani mwingine yuko hapa? Sema hapana, sisi ndio tuko hapa, sisi tuko hapa tu. Hapana, kuna mtu yuko hapa. Hapana, sisi wenyewe. Labda huko nyuma ya mti huko ndio kuna mtoto fulani amelala. Huko nyuma ya mti ndio kuna mtoto fulani amepumzika huko nyuma, mtoto wa mzee Abu Twalibu ndio yuko nyuma amepumzika huko nyuma, lakini hakuna mwingine zaidi ya huyo. Yule padri alizunguka kule nyuma akamtazama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamvua kanzu yake, akaona ule mshono ambao alioshonwa kule akiwa kwa Halima Saadia. Yule padri akaangalia kwenye mabega yake, akaona kumeandikwa Khatamu Nabiyin, mtume wa mwisho. Yule padri akamwambia mzee Abu Twalibi, irji bihi ila Maka, kwamba ya Abu Twalibu, huyu mtoto huyu mrejeshe Maka, Usiende naye Syria. Ukienda naye Syria, Mayahudi watamuua. Kwa nini? Ana alama zote ambazo Bwana Yesu alizisema kwamba atakuja mtume wa mwisho, ataharamisha yote yaliyo ya haramu, atahalisha yote yaliyo ya halali. Kuna kuomba sana mzee Abu Talib, huyu mtoto ana alama zote za utume, mrejeshe Maka kwa ajili ya usalama wake. Na ni kweli mzee Abu Talib yule mtoto alimrejesha Maka, hakwenda naye kule kwa sababu ya kuhofia kuwa kwake. Ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo miujiza mitatu ya mwanzo kabisa ambayo ilitokea wakati wa utoto wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili kuonyesha utukufu wake, ubora wake na utume wake ambao alikuja kufanya kazi hapo baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wana darasa wenzangu, hiki ndicho ambacho nitaka kukileta leo, ingalau tumseme kwa ufupi sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye alitokea kwenye nyumba dhaifu, nyumba maskini sana, nabii ambaye wakati ana miaka 7 alichunga kondoo za watu wa Maka kwa malipo, alichunga kondoo na mbuzi ili kuonyesha umuhimu wa kufanya kazi, kwamba watu wasikae bila kufanya kazi. Miaka 7 Muhammad akaanza kuchunga mbuzi na kondoo za watu wa Maka ili ajipatie kipato, kwa sababu alikuwa ni yatima, hana baba wala hana mama. Akiwa tumboni, mimba ina miezi 4, baba yake amefariki. Akiwa na umri wa miaka 6, mama yake amefariki, akabaki kuwa ni yatima. Huyu ndiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo mafupi basi, ndugu mwenyekiti, nataka niliwakilishe hilo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.